Ambayo wanafanya defenders wetu ndio wanatugharimu. Tumeingia na approach nzuri kipindi cha kwanza tukapata goli moja, tumeenda mapumziko tunaongoza, lakini tumerudi kipindi cha pili kidogo waka lose concentration, ndio maana Mbeya City wakaja hapo wakapata magoli matatu. Ya sisi uwanja wa mazoezi tunafanyia marekebisho. Makosa kama hayo tunaenda uwanja wa mazoezi tunafanyia marekebisho. Lakini kama hivyo tuna wachezaji ni binadamu, wanarudi tena kwenye mechi kama hivyo wanafanya makosa, tunaadhibiwa.
Unafikiri
Ya tutaangalia, tutakaa na uongozi, tutaangalia dirisha dogo tufanye nini ili kuboresha zaidi timu.
matokeo
Pressure jambo la kawaida, matokeo kama haya kwenye mchezo yanatokea. Kwa hiyo ni kwenda kujipanga, tuangalie tunafanya nini ili tuweze kukama hapo katika mechi zijazo.
ni saba sasa?
Matarajio yetu kama technical bench, twende tukakae chini na wachezaji wetu tuangalie tumekosea wapi, turekebishe ili tuweze kufanya vizuri.
Tumepata ushindi wa kwanza tukiwa nyumbani. Sisi kama Mbeya City au mimi kama mchezaji wa Mbeya City ni kuhakikisha kwamba nasaidia timu kuweza kupata matokeo mazuri kama hivi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo. Ligi ni ngumu kikweli, ligi ni ngumu kikweli. Mtu anaweza akakunyima matokeo ukiwa nyumbani au ugenini, kila mtu anapata matokeo. Umeona sisi tumecheza mchezo kama mitano bila kupata matokeo. Leo mchezo ulikuwa kama mchezo wa saba, tumepata ushindi wa kwanza tukiwa nyumbani. Kwa hiyo na swala la ufungaji bado mapema, lakini kitu kikubwa kwangu ni sio kuwa mfungaji bora, ila kitu kizuri kwangu ni kusaidia Mbeya City iweze kufanya vizuri yani.
Mipango yako?
Kama mchezaji na malengo yangu, labda nachangia kwenye timu, nimehusika karibia kwenye magoli 15, sio kufunga, sio kwa assist, lakini yakifika 15 kwa nafasi yangu naona kama nimefanya kazi yangu vizuri yani.
Asante.